Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Mojawapo ya miswada mitatu inayofikishwa bungeni, mmoja unahusu msajili wa vyama vya siasa. Ninatamani mswada huu kama ungemfanya msajili wa vyama vya siasa akawa msajili wa vyama vya siasa. Sheria ya sasa inamfanya msajili wa vyama vya siasa kuwa meneja wa vyama vya siasa badala ya kuwa msajili wa vyama vya siasa. Na kwa sababu nafasi hii mara nyingi ya msajili, hata kwa marais waliopita wamefurahia zaidi kuwateua majaji wetu wawe ndio wasajili wa ofisi ya vyama vya siasa. Kumfanya jaji kuwa meneja wa vyama vya siasa ni kumwonea, ni kumwingiza katika territory, katika himaya ambayo si yake. Ni sawa na unichukue mimi Askofu Bagonza na makeke yangu haya unifanye kuwa msajili wa vyama vya siasa, si eneo langu kuwa meneja wa vyama vya siasa. Lakini sasa kwa msajili na jaji nafikiri ni sawa. Awe msajili ana daftari la vyama, chama kikitimiza madai anakisajili, anakipa namba, kwa heri. Yanayobaki tuachie wenye vyama wenyewe waendelee navyo. Kwa nadhani hekima inatakiwa kumpunguzia majukumu msajili, na yanamtesa kwa sababu anajikuta huku vyama vinamvuta, huku serikali inamvuta, huku sijui nini inamvuta, huku maadili yake ya kimahakama yanamvuta, kwa sababu anajikuta kuwa meneja wa vyama badala ya kuwa msajili wa vyama vya siasa. Pili ni kuhusiana na daftari la wapiga kura. Hili halieleweki kwa wengi, tunaona mara kuboreshwa wakati wa uchaguzi, lakini kimsingi ningetamani tuwe na daftari la wapiga kura permanent mahali fulani ambako mtu yeyote akitimiza madai ya kuwa kupiga kura aende moja kwa moja afike pale asajiliwe, kazi ishe. Hii ya kuboresha boresha kwa msimu kunaleta mizengwe mizengwe kunaleta mizengwe, wako wanaotaka kujisajili wakati hawajatimiza madai, au kwa sababu sasa tunazo NIDA zetu, tunavyo vitambulisho vyetu vya taifa, itafutwe njia kwamba vitambulisho vyetu vya taifa viwe na namna ambayo inaweza kutufanya tupige kura. Kwa mfano, nimewahi kuwa katika nchi moja ambako kitambulisho cha utaifa unakwenda kwenye ofisi ya tume ya uchaguzi, wanakuwekea stika tu kwamba wewe ni mpiga kura basi. Kuliko hii ya sasa. Hii ya sasa daftari linachezewa, linachafuliwa, linakwenda huku, linatoka huku na linakosa credibility. Yeah.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.